Spika, lingine ambalo mimi kiukweli linaniuma, kwa sababu sisi ambao tunafanya burudani za viwanjani tumekuwa tukipigia simu sana kwa mababu zetu vijijini. Leo ziba mvua, zuia mvua. Katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri sijaona aseme kwamba kuna sports arena inakwenda kutengenezwa. Tumechoka kufanya event za wazi, tunahangaika na kupigia simu mababu vijijini wazuie mvua. I'm from Africa, bro. Sasa Mheshimiwa Spika, leo hii Rwanda ni nchi ambayo mpya tu. Leo hii wana sports arena yao, watu wa NBA wanakuja. Sisi hapa hatuna sports arena. Sio tu hivyo, wasanii wa Tanzania ni mmoja wa wasanii wakubwa East Africa, tunaongoza kwenye kila kitu. Tunapokosa kuwa na sports arena, tunategemea kwenda kufanya show viwanjani, tunakosa kukuza sanaa yetu. Leo hii tuna nchi yetu Tanzania, hakuna asiyejua Afrika kama sisi ni free corona. Wananchi wanaingia, tunakusanyika. Hakuna tuzo za BET South Africa, za MTV South Africa, kwa sababu watu hawakusanyiki. Wamekuja wanatuomba waje Tanzania, lakini sisi tunawaambia hatuna sports arena. Wanashangaa, hey, hiyo nchi gani? Ni nchi ambayo ina uhuru, ina amani, viongozi wake tumekuwa tukiahidiwa tu tutajenga sports arena. Leo hii tumeenda kutafuta wawekezaji, jamani, ndio twendeni tukatengeneza sports arena nchini kwetu. Lakini hivyo vigingi vilivyotokea hapo katikati, sasa sijui ni waziri hautaki tupate na sisi sehemu yetu ya kujistiri au samani, ingawa sio mtani wangu, lakini sijui una wewe unapenda tukakae vilingeni tuzuie mvua bila sababu, kwa sababu kama unafanya show Dar es Salaam, sijui Morogoro, sijui wapi, na unakumbuka Mheshimiwa Spika alifanya show hapa uwanjani, mwanzo mwisho ilikuwa ni mvua. Sasa inakuwa shida. Mimi nikumbushe kitu kimoja, mwaka juzi tulifanya show Sumbawanga, namkumbuka mkuu wa mkoa alinipa mganga wa mkoa, nakumbusha kidogo. Huyo mganga wa mkoa akaniambia hapa mvua itafungwa, usiwe na wasiwasi. Mheshimiwa Spika, ndani ya mpira, ndani ya uwanja kulikuwa kuna wananchi 7,000, nje na watu kibao. Sasa mimi nikitoka kwenda, tukitaka kutoka na wasanii kwenda uwanjani, ile mvua inatufuata, tukitaka kurudi inarudi. Mheshimiwa Spika, tuliingia uwanjani, kama unakumbuka ile show ambayo wasanii wangu walidumbukia wakadondoka wakateleza. Hivi ni vitu ambavyo vinatuumiza sisi. Naongea kama natania, lakini Mheshimiwa Waziri umeongea, umezungumza bajeti yako yote, sijakuona uzungumzie Sports Arena. Mimi ni mmoja wapo ambaye nitakataa kuunga mkono bajeti yako kwa sababu naona hauungi mkono maendeleo ya mziki wa Tanzania, kwa sababu hatuwezi. Leo mziki umekuwa, tunatoka hapa wasanii wanakwenda kufanya show nje,
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
wasanii wanaenda kufanya show nje.
Ni taarifa eh?
Taarifa.
Endelea, endelea.
Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa mzungumzaji kwamba Sumbawanga hatuna shida hiyo. Siku nyingine akija afuate utaratibu tu, mambo yatakwenda sawa.
Mheshimiwa Spika, taarifa nimeipokea na kweli shida hawana, ila barali ilikuwepo.
Watu tu. Endelea mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, hivi ni vitu ambavyo vinatokea kwenye sanaa yetu. Kama hatuna kosa, serikali inakosa kutufikiria kwenye swala zima la kuwa na ukumbi, na serikali inaandaa bajeti na kuja kutusomea bajeti mpaka inamaliza, haijatamka wala haijaonesha dhamira ya kwamba leo hii tutakuwa na sehemu ya sisi. Hii inasikitisha sana Mheshimiwa Waziri. Mimi nikuombe, nashinda kuambia kwenda ukajipange tena, ila jipange na wizara yako, tunahitaji kupata sports arena nchini. Lakini pia kuna kipindi nilizungumza na katibu mkuu wa wizara yetu, akanambia wanapigania kuwa na sports arena Dodoma. He? Mheshimiwa, siombei hata Morogoro Kusini Mashariki wala Morogoro. Ipo wazi, ikakae Salaam. Isiende Morogoro, isije Dodoma, ikakae Dar es Salaam. Lakini ikitokea leo hii tunakaa hapa, Mheshimiwa Waziri amesimama, amezungumza mpaka amemaliza bajeti yake, sijaona azungumzie hiyo kitu. Mimi naniumiza. Hakuna msanii asiyejua kama mimi ndio ninayeongoza kufunga mvua kwa sababu ya mila zetu za Kiluguru. Mimi ni mzee from Africa. Hiyo hilo lipo wazi.
Naomba unipunguzie hii kazi Mheshimiwa Waziri, tunaomba unipunguzie hii kazi, inatuchosha.
Ikiwa Tanzania haiamini uchawi, Babu Tale leo bwana amejaribu kutufumbua macho na kutuweka wazi kwamba uchawi upo. Hii inadhihirisha wazi kwenye maneno yake, kwenye hotuba yake aliyoisema kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuwa na miundombinu rafiki ili tupunguze kuwatumia sana mababu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakitusaidia sana pindi kunapokuwa na majanga kama ya mvua, hasa katika event za msingi za kitaifa ama za michezo. Amenukuliwa akisema, sisi ambao tunafanya burudani za viwanjani tumekuwa tukipiga simu kwa mababu zetu wazuie mvua. Hii inadhihirisha wazi kwamba ina maana kuna nguvu ya tofauti ya kiimani ambayo huwa inatumika kuzuia mvua. Anasema tumechoka kufanya event za wazi katika maeneo mbalimbali ambayo tumekuwa tukipata shida. Hiyo ni miongoni mwa kauli yake, huku akisisitiza kwamba serikali iwaletee arena. Akaendelea akasema, wasanii wa Tanzania, Afrika Mashariki tunaongoza kwa kila kitu, tunakosa kwa sapoti na arena. Tunakosa kukuza sanaa yetu, tumekuwa tukiahidiwa tu. Leo hii tumeenda kutafuta wawekezaji, twendeni tukatengeneze sports arena nchini kwetu, lakini hivyo vingi tulivyopokea hapo katika katikati. Sasa sijui ni waziri hutaki na sisi tupate sehemu au kuna mambo gani mengine. Hamisi Shaban Taletale huyo bwana alizungumzia kitu hicho wazi wazi akidai kwamba ni namna gani tuna umuhimu mkubwa wa wasanii ama wa nchi kama Tanzania tuwe na sports arena ya kwetu. Of course kiuhalisia Tanzania tuna uwanja ambao of course ni uwanja wa taifa, lakini ule ni wa wazi. Unapozungumzia arena inakuwa ni uwanja mkubwa, lakini inakuwa kama ni ukumbi ambao umefunikwa, unachukua eneo kubwa zaidi na una uwezo wa kufanya maonyesho ya vitu vingi zaidi. Alichokisema Taletale kwa namna moja ama nyingine, kwa sanaa yetu saizi ilipofikia, of course tunahitaji kitu kama hicho. Sasa hii kazi imebaki kwa serikali, lakini tujaribu kujiuliza kitu kimoja. Hata wasanii wetu, je, wamefikia hatua ambayo wamefikia wenzetu? Wanakubalika ndani kama wenzetu wanavyokubalika? Kwa mfano, kuna msanii kutoka South Africa anaitwa Cassper Nyovest. Cassper Nyovest pamoja na kuwa na arena za kutosha South Africa, huwa hazitoshi na mlazimu kufanya show katika uwanja na huwa anajaza. Je, kuna msanii yeyote ambaye kafanya show ya kujaza uwanja peke yake hapa Tanzania? Lakini kama wapo pia, je, tufanyeje ili angalau kuwainua? Unajua kinachotusumbua zaidi saizi Tanzania ni ule umoja kwanza wa wasanii na mpaka mashabiki zao wenyewe. Of course hizi fights sometimes zinaongeza uhai wa game yao, ila wanajisahau mpaka wanaenda nazo into personal zaidi. Babu Tale kaongea kitu cha msingi ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaweza kikasaidia maendeleo mazima ya tasnia yetu ya muziki na burudani, lakini pia hata upande wa michezo. Ndugu mpenzi mtazamaji, najua wewe pia ni mwanamichezo na ni mtu ambaye huwa unafuatilia michezo mbalimbali. Sasa je, unahisi ni nini kifanyike ama ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka sasa bado hatujafikia hatua ya kuwa na sports arena? Je, ni uzembe wa serikali au hatua za kimichezo ambazo huwa tunazichukua sisi kama sisi bado hazijafikia katika hatua hiyo? Ikumbukwe tu kwamba kauli ya Taletale imekuja mara baada ya kuona kuna kilio cha muda mrefu watu wakililia arena. Acha komenti yako hapo nasi tunaahidi kujibu kila comment utakayoiacha leo. Lakini unahisi je, alichokisema Taletale ni sahihi? Pia naomba nijue. Nikukumbushe tu usisahau subscribe pia kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuungana na wajanja wengi ambao tunaenda nao sambamba. Nikutakie ufuatiliaji mwema na kazi njema pia.